Toa kitabu
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم.
طيب.
إنما
الله أكبر.
إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
طيب.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت.
تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العلي العظيم.
وصدق رسوله نبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا موافيا لنعمه مكافيا لمزيده، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi albararatil kirami wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na tafsiri. Tuliishia darasa iliyopita, walahum adhabun alimun bima kanu yukadhibun. Taban, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ndivyo eh? Pindi wakiambiwa makufari wa Makka na wasiokuwa makufari wa Makka, la tufsidu fil ardh, msiharibu katika nchi, msiharibu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, husema innama nahnu muslihun, akasema mengineyo, sisi ni wenye kutengeneza, hatuharibu bwana kama mnavyosema, sisi tuwatengeneza. Laisa sha'nuna al-ifsada abadan, halikuwa jambo letu ni kuharibu milele. Bal nahnu mahsurina fil islah, bal sisi ni wenye kuthibitika, ni wenye kuthibitika katika kutengeneza. Wa idha qila lahum ay lihaulai, pakisema kuambiwa hawa, shuruu fi dhikri kabaihim, hapo ni kuingilia katika kutaja mabaya yao wale wagonjwa. Simepita kwamba wao wanaumwa, fazadahumullahu maradha, sasa ugonjwa huo fi kulubihim marad, fazadahumullahu marad ya shaku na nifaq. Kwa hiyo wa idha qila lahum shuruu fi dhikri kabaihim wa ahwalihim shania, ni kuingilia katika kutaja mabaya yao na hali zao mbaya. Wa fil hakika, na katika hakika ya hiyo idha qila lahum tafsiru lilmukhada, ndio tafsiri ya kule kumhadaa Mungu. Wanamuhadaa vipi? Kwa hiyo pia vipindi wakiambiwa Msiharibu katika ardhi bilkufri wa ta'wiqi anil iman, kwa kukanusha na kujizuilia na iman. Wa ta'wiki anil iman, na kujizuilia na iman. Qalu, husema innama nahanu muslihun, kasi mengineyo sisi ni wenye kutengeneza. Walaisa ma nahanu fihi bifasadin, na hapana kile ambacho sisi tupo katika hicho kwa uharibifu. Walaisa ma nahanu fihi, hapana kile ambacho sisi tupo katika hicho bifasadin, kwa sababu ya uharibifu. Hatupo kwa sababu ya uharibifu kwenye jambo lote ambalo sisi tupo katika jambo hilo. Qala Allahu ta'ala radda alaihim, kasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ni jawabu juu yao, kurudisha maneno yao. Raddan alaihim, kurudisha juu yao, maana jawabu ya maneno yao hayo. Ala, zinduka nini? Ala litambihi, maana ala ni ya tambihi, ya kuzinduka. Ala, zinduka nini? Innahum humul mufsidun, haika wao ndio wenye kuharibu. Innahum, haika wao, humul mufsidun, wao ndio wenye kuharibu. Walakin la yash'urun, lakini hawatambui bidhalika hilo, kwamba wenyewe hawatambui kwamba wao wanaharibu. Moja ya kitu kigumu ni kwamba mtu akosea halafu hajui, nalo ni tatizo kubwa zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivyo wafanyavyo, wafanya unafiki, wakubali moyoni, wakubali mdomoni, moyoni sio kweli, wanapinga wenyewe, wakiona wanatengeneza, kumbe ndio wanaharibu. Qul la tufsidu fil ardh, msiharibu katika ardhi. Wanasema sisi kila jambo mnaloona twalifanya, walifanya katika sura ya sawasawa, wala hatuharibu. Hauoni tuishi vizuri, hatugombani na hawa ambao walingania dini yao, na sisi tunajifanya kama tuko katika hiyo dini, kumbe hatumo. Hatuoni tuishi salama. Wenyewe wakiona huo ndio usawasawa, kumbe ndio wanaharibu. La yashuruna bidhalika, laisa indahum shuuru bil ifsadi, hapana kwa wao kutambua kule kuharibu. Litamsi basiratihim, kwa kule kufutwa kule uone wao. Wa abara bishuuri duna alilmi isharata ila annahum lam yasilu ila rutbati albahaimi. Ametamka Mwenyezi Mungu kwa kusema bishuurun, kwa kwamba hawatambui. Kwa hiyo shaara, kinyume cha kusema hawajui, maana hajasema walakin la ya'lamun, walakin la yash'urun. Asema hiyo ni ishara kwenye kwamba wao hawajafikia kule kwenye daraja ya wanyama, sababu wanyama wao ndio ambao hawatambui kwamba yeye hajui zuri wala baya. Ndio maana yule mshairi akasema, kara alhimaru alhakim yauma law ansafa dahru lakuntu arkabu liannani jahilun basit wa sahibu jahilun murakkabu. Amesema punda mwenye hikima siku moja, amesema punda mwenye hikima siku moja kwamba yeye, mimi ni mjinga, sitakiwi ni mjinga wa ambacho nimekibeba, lakini sina wajibu wa kujua nimebeba nini. Sawa sawa. Lakini yeye amebeba ambayo anatakiwa ayajue. Kwa hiyo basi ujinga wangu mimi una afadhali kwa sababu ujinga wake huyu mwanadamu. Sio, naeleka vizuri? Qala alhakimu, qala alhimaru alhakimu yauma law ansafa dahu, lau ungekuwa unachunga insafu ulimwengu, la kuntu arkabu, mimi ndio ningelikuwa nampanda huyu anayenikokota mimi. Yani ingekuwa wewe punda, wewe umbebe punda. Kwa sababu akasema liannani jahilun basit, kama mimi punda ni jahili, ni mjinga wakati na kati. Wasahibi, huyu rafiki yangu ambaye ndio mwenye habari ananikota mimi, jahilun murakab, sababu yeye ni mjinga alafu kapandanishwa na ujinga, ujinga wake umedabo. Kwa sababu mimi ni mjinga kwa kitu kimoja, sababu mimi sina wajibu wa kujua nimebeba nini, lakini yeye ana wajibu wa kujua alichokibeba, lakini yeye bahati mbaya akishughulikii hicho.
Tunaeleka vizuri. Kwa hiyo sasa ndio hayo kwamba yawezekana ukawa umetambua, lakini je, umetambua wajibu wako ni upi? Hapo ndio palipokuwa na ishkali. Sasa kwa muktadha huo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Kwa sababu hiyo isharatu ila annahum lam yasulu ila rutbatil bahai, kwa sababu rutbatul bahai wakifikia hapo, ujinga wao ukifikia hapo, maana yake hawaulizwi, hawahitaji kuulizwa kwamba kwa nini hukuswali, kwa nini hukufunga, sio wajibu tena kama wangefikia katika rutbatul, lakini wako juu ya daraja ya wanyama, kwa maana wanatakiwa watambue lipi zuri, lipi baya. Kwa wanapofanya huo unafiki wao na mashaka yao, wanajiharibia wenyewe. Wa idha qila lahum, na pindi pakisema kuambiwa wao nini? Aminu kama amana nnasu, aminini bwana kama walivyoamini watu, ashabu nabii, kama walivyokuwa ni waumini wa sawasawa, sahaba wa nani? Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu, wanasema anu'minu kama amana sufahau, hivi tuamini kama walivyoamini watu wapumbavu? Hivi tuamini kama walivyoamini watu wapumbavu? Maana watu wapumbavu watu wajinga, aljuhalu, watu wajinga. Ai maana la nafalu kafiilihim, hatufanyi kama kufanya kwao, hatufanyi kama kufanya kwao. Kala taala, msema Mwenyezi Mungu alimtukuka, raddan alaihim, kwa kurudisha hilo jawabu yao, ala juani na mzinduke au zinduka nini, innahum humus sufahau, haika wao ndio wajinga, walakin la ya'lamun, lakini hawajui. La ya'lamuna dhalika, hawalijui hilo kwamba wao ni wajinga, wao hawajui kwamba wao ni wajinga. Fa inal bahaima tamtani'u min almadhari fala takribuha lishu'uriha bikhilafi haulai. Qalu, kusema anu'minu, hivi tuamini kama amana sufahau, kama walivyoamini watu wajinga. Ai fima bainahum, katika yale yaliyokuwa kati yao. Qalu dhalika jaharan lidhuhuri kufurihim, wameyasema hayo kwa kutokujua, kwa sababu ya kudhihiri ukafiri wao. Ndio maana wanasema hivi, tuamini kama walivyoamini watu wajinga. Mungu awathibitisha kututhibitishia sisi na wao, innahum humus sufahau, hakika wao ndio wapumbavu wajinga, walakin la ya'lamun, lakini hawajui. Lakin la ya'lamuna dhalika ay as-sufaha, hawajui ujinga huo waliokuwa nao. Waabara huna, na ametamka Mwenyezi Mungu hapa bil ilmi, kwa kusema innahum la ya'lamun, isharata ila anna sufaha maqulun bikhilaf alfasad, ni kuashiria kwamba upumbavu unajulikanwa kinyume cha uharibifu. Fa innahu mushahidun lidhalika abaraha bil ilmi wa huna bishuuri wa hunaka bishuuri. Kule katika uharibifu Mungu asema innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Hapa kasemaje? Ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun. Kwa sababu fasadi ni kitu kinachoonekana, mushahada, na safaha ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinafahamiwa na akili.
Ndio maana katika fasad alisema Mwenyezi Mungu innahum la yash'urun lakinna la yash'urun, lakini huku katika safaha akasema la ya'lamun, kwa sababu sio kitu mushahada. Ukiambiwa haina safaha huwezi ukaeleza safaha ya safaha ni hii hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kinafahamika, kinajulikanwa kwa akili. Lakini fasadi ni kitu ambacho unaona mtu kaharibu. Ndio maana tofauti ya kule kasema lakin la yash'urun, hapa kasema lakin innahum walakin la ya'lamun. Ndio tofauti ya sasa. Kwa nini katumia shaara na ukatumia alima? Maana yake pana tofauti ya fasadi, lazima iwe ni mushahada inaonekana, lakini na ni safaha ni kitu ambacho ni maalum, kitu kijulikanwe katika akili. Sio inaeleweka vizuri eh? Wa idha laqu alladhina amanu, pindi wakikutana na wale ambao wameamini, pindi wakikutana hao makufari, hao waliokanusha, hao wanafiki, pindi wakikutana hao wanafiki, hao ni wanaishu wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu, pindi wakikutana hao wanafiki na wale ambao wameamini, pana mulaka kati ya mnafiki na ambaye sio mnafiki, wakikutana qalu, husema amanna, tumeamini. Wakiwa na wewe wanalifti kidogo, wanakuambia mimi ni Muislamu bwana. Ndio namna yao. Wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wakirejea kwa viongozi wao wale wa nini, viongozi wao wa unafiki, wa nifaq na kufri. Wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wakirejea kwa viongozi wao, qalu, husema inna ma'akum, haka sisi tuko pamoja na nyinyi, sisi tuko pamoja na nyinyi kule tuliko. Kwa tunawacheza shere tu wale, ili tunawafanya kama tuko pamoja nao, lakini wao na sisi ni vitu tofauti, lakini sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, haka sisi tuko pamoja na nyinyi, fi dini, katika dini. Wa idha khalau minhum warajau ila shayatini, na pindi wakirudi kutoka wao, maana wakiepukana na wao wakarudi. Wa idha khalau minhum, na pindi wakiepukana na wao, warajau ila shayatin, wakarudi kwa viongozi wao, ruasaihim, viongozi wao. Qalu inna ma'akum, husema kasisi pamoja na nyinyi, fi dini, katika dini. Innama nahanu mustahzi'un, kasi mengineyo sisi ni wenye kuwacheza shere, bihimu wao, sisi ni wenye kuwacheza shere wao, bidhahari imani, kwa kudhihirisha imani kwamba kama vile tuamini amini hivi, lakini wala hatupo nao. Innama nahanu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwacheza shere, bihimu wao, biidhahari imani, kwa kudhihirisha imani. Haya, kama hivyo ndivyo wafanyavyo, wanafanya mchezo, wanasema wa idha laku, kutoka aya hiyo, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii, ana Aba Bakrin, kwamba Abu Bakrin wa Umara na Umar wa Ali na Ali tawajjahu li Abdullah bin Salul, walikwenda kwa Abdullah bin Salul laanahu Allah, ambaye amemlani yeye Mwenyezi Mungu. Fakala lahu, akasema kumwambia yeye Abu Bakri. Fakala lahu Abu Bakri, Abubakari akasema kumwambia Abdullah bin Salul, kamwambiaje? Halumma anta wa ashabuka wa akhlis ma'ana, njoo wewe na jamaa zako na ujitakashe pamoja na sisi, uwe Muislamu pamoja nasi. Fakala lahu, akasema Abdullah bin Salul kumwambia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, marhaban bi sheikhi was-Siddiq, Karibu wewe mtu mzima na rafiki. Wale Umar, na akamwambia Sayyidina Umar, marhaban bil Faruqi, karibu Umar al-Faruq al-qawi fi dini, mwenye nguvu katika dini yake. Wala Ali, na alimwambia Ali karrama Allah wajha, marhaban bibni amin nabii, karibu mtoto wa ami yake Mtume. Fakala la Aliyu, akasema kumwambia yeye Ali. Ali anamwambia nani? Anamwambia Abdullah ibn Salul. Ali kamwambiaje? Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, wala tunafiki, wala usifanye unafiki wewe. Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, wala tunafiki, wala usifanye nini? Usifanye unafiki. Onekana kama vile Muislamu kweli na nini. Sayyidina Ali vile mshinda. Fakala, akasema Abdullah ibn Salul, ma qultu dhaka illa likauni imani ka imaniko, sikusema hayo ila kwa kuwako imani yangu kama imani zenu. Falamma tawajahu, zamani walipoondoka wale watu, kala lijamaati, alisema huyo Abdullah ibn Salul kuambia jamaa zake, wa idha laqukum fakulu mithla ma qultu, pindi mkikutana nao hawa Waislamu semeni mfano nilivyosema mimi, maana fanyeni unafiki mfano wa unafiki wangu niliofanya mimi. Wa idha laqukum, pindi mkikutana nao, fakulu mithla ma qultu, semeni mfano wa nilichokisema. Fakalu, wakasema lama nazala bighairi ma ishta fina, maana haukusema jambo zuri zaidi kwetu kuliko hili ambalo muda wa kuishi kwetu naona leo ndio umesema maneno mazuri zaidi. Wanamsifu kwa unafiki alofanya. Lakini hasili ya jambo baada ya tukio hili, maana Sayyidina Ali alionekana alimuhisi kwamba huyu jamaa anatucheza shere. Angalia lakini ustadi aliotumia, angalia alivyomtaja Sayyidina Abubakar, alimwambiaje? Marhaban bi sheikhi was-siddiq, karibu wewe mtu mzima na rafiki. Umar akamwambia marhaban bil Faruqi al-qawi fi dini. Umeona sifa stahiki kabisa. Sayyidina Ali ndio akamwambia marhaban bibni Sal bibni amin nabii. Na Ali akasukia mchezo akamwambia ittaqillah wala tunafik, mche Mungu wala usifanye unafiki. Ndio akakia nasema haya kwa sababu imani yangu na kweli zinafanana. Lakini baadaye alipoondoka akasema huu ndio mfumo wa kuishi na hawa. Kwa hiyo mseme hivi hivi nilivyosema mimi. Ndio ikashuka aya hii, wa idha qila la wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Maana unataka kujua kina nani hao walioamini? Sayyidina Abubakar sawa sawa na Umar na nani? Na wa idha khalau ila shayatin, na pindi wakiepukana nao wale wakarejea kwa mwanakawa na wajinga wenzao, qalu inna ma'akum fi din wa inma nahnu mustahzi'un. Kwa hiyo sasa jawabu linakuja, Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu anawacheza shere wao, wayamudduhum, na anawapa muda wao, fi tughyanihim, katika upotevu wao, yamahun, wanazingazinga. Fi tughyanihim yamahun, katika upotevu wao wanazingazinga. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu anawacheza shere wao, yujazihim, anawalipa wao, Bistihzaihim, kwa kule kufanya kwao mzaha, anawalipa kwa ule mzaha wao, anawalipa Mwenyezi Mungu kwa ule mzaha wao. Wayamudduhum yumhiluhum, anawapa muda wao, fi tughyanihim, katika upotevu wao, anawapa muda wa starehe. Bitajawuzihimul hadda bilkufuri, kwa kule kupetuka kwao mpaka kwa kule kukufuru. Mungu anawapa muda, Mungu anaimhali. Unaweza ukafanya vitu Mungu akakuangalia tu. Ndio sanastajrijuhum min haythu la ya'lamun. Mungu anakupa muda. Ya mahun yataraddaduna tahayyuran, hali ya kuwa wanazingazinga. Yataraddaduna, hali ya kuwa wanazingazinga kwa kutoshewa. Yataraddaduna tahayyuran, wanazingazinga kwa kutoshewa. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hawe ndio ambao wameununua upotevu kwa uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, haikutia faida, haikuleta faida biashara yao. Fama rabihat tijaratuhum, haikuleta faida biashara yao. Huo unafiki wao waliokuwa unafanya haukuwasaidia. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, ay istabdaluha bihi, wamebadilisha uongofu kwa upotevu kwa uongofu. Fama rabihat tijaratum, haikutia faida biashara yao. Ai marabihu fiha, hawakupata faida katika hiyo biashara ya unafiki wao. Bal khasiru limasirihim ila an-nar almuabadati, bali wamepata hasara kwa kwenda kwao motoni, kwa kwenda kwao, kwa kuingia kwao motoni, wenye kufanywa moto, wenye kufanywa milele, alaihim, juu yao. Almuabadati alaihim, wenye kufanywa milele juu yao huo moto. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa ni wenye kuongoka. Fima faalu, katika yale walioyafanya. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa ni wenye kuongoka katika yale walioyafanya. Kwa hiyo watu wanafiki wa sampuli kama hiyo wanamcheza shere Mwenyezi Mungu katika matendo yao. Wapo watu wengi leo wanataka kaingia kusali kwa sababu bosi wake kaingia kusali. Anasali kwa sababu ofisini kwao utaratibu ni kusali, lakini mwenyewe swala wala haipo. Hiyo ni sura ya unafiki hiyo. Ukiona huko ofisini, ofisi ambayo lazima uigize kama vile ni muumini fulani, ni muumini wa sawasawa, mtu huyo ana matatizo. Kwa maana yake bosi akiwepo Muislamu sawasawa, akiondoka bosi Uislamu kidogo wana swala zenyewe za mashaka mashaka. Utamuona bosi wake akiwepo na unamuona naye anaswali swali hivi na nini. Swala leo mbona najua watu wanaswali sana. Utamuona anasifia sifia swala. Jua ana matatizo huyo mtu. Funga mpaka bosi awepo, kwa sababu nitapewa futari. Nisipofunga hapa bosi akijua sijafunga, ile futari yenyewe hatonipa. Sababu kuna mpango hapa ofisini kila mwaka kila mtu anapewa milioni 1 ya futari. Kwa hiyo sasa ndabidi nikose milioni 1, haiwezekani. Maana ukishafikia katika hali hiyo jua kuna matatizo kwa huyo mtu. Maana yake unamfanyia unafiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile imana wa ihtisaban kwako wewe haipo. Man sama Ramadhan imana wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbi. Maana yake imana ihtisaban ni kufanya kwa sababu ya lillah. Kama unafanya kwa sababu fulani anione, unaingia darasani bosi akujue kama umeingia darasani. Ukipigwa mkwara kama bwana huja darasani, nitakuja nitawahi kesho asubuhi, umewahi wewe ndio wa kwanza kwanza, ili bosi akija anione mimi nimekaa mstari wa mbele mbele kwa sababu nimehudhuria darasa yake. Hapana, sio sawa sawa. Utakuwa ufanye yote hayo, ufanye lillah ikhlasan. Sawa sawa, sio mpaka upigwe makelele ndio unakuwepo. Haiko sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama hapo umekuja kwa sababu si ndio nimeamrishwa hivyo tu nikae, ndio umekosa hivyo, una thawabu. Unafanya mambo ya hovyo. Sasa utoka kwenye huo hovyo, sema naenda kupata thawabu, naenda kuchuma thawabu, Mwenyezi Mungu anilipe kwa darasa nitakayokwenda kusoma au kuisikiliza. Sawa sawa. Kwa sababu kusoma kuko aina nne. Kun mualliman, kuwa mwalimu. Mwalimu pia anasoma yule. Yasema ni mwanafunzi tu aliyechangamka. Mwalimu ni mwanafunzi aliyechangamka. Halafu au mutaaliman, au mwenye mwalimu mwanafunzi mwenyewe sasa. Sawa sawa. Au mustami'an, Kuna walimu, kuna wanafunzi wa kusikiliza, au muhibban, au mwenye kuwapenda watu wa sampo tatu hizo. Unampenda mwalimu, unampenda mwanafunzi, unampenda anayesikiliza darsa. Lakini mwisho unaambiwa fala takun hamisan fatakhlik, usiwe ni mtu wa tano utaangamia. Watano yupi? Anamchukia mwalimu, anamchukia mwanafunzi, anamchukia msikilizaji, anamchukia pia anayempenda, anayewapenda watu hao. Huyu atakuwa kaangamia, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hasil amri na mambo yalivyo, hali ni hiyo. Tutaishia hapo, kuna haja ya kuendelea sana. Lakini wale waliposema ruasauhum, viongozi wao, fi dhalika alwaqti khamsa, walikuwa watano. Ukirudi kwa viongozi wao, Ka'b ibn al-Ashraf fil Madina. Ka'b ibn al-Ashraf alikuwa ni mwamba katika mji wa Madina. Wa Abduddari, na Abduddari fi Juhaina, huko Juhaina. Wa Abi Burda, na Abi Burda fi Bani Aslam, katika kabila la Bani Aslam. Wa Auf ibn Amiri, na Auf ibn Amiri fi Bani Asad, katika kabila la Bani Asad. Wa Abdullah ibn al-Aswad, na Abdullah ibn Aswad fi Shami, huko Sham. Hawa ndio walikuwa viongozi wa sanadidi Quraysh, ndio walikuwa viongozi wao. Kwa hiyo waliobaki wote walikuwa chini. Sasa akirudi kwa wale, haya vile tunasikia wale Waislamu walikuja kwako, vipi kutokea jambo gani? Anasema wale nilikuwa nimekaa kaa nao kuwalisharidhisha pale baada ya kuwapiga piga story na nini na kuwakirimu, kwa sababu moja ya kitu kibaya sana katika wakati ule ilikuwa ni mtu akija kwako alafu hajala chochote, ilikuwa ni aibu kwa wewe ambaye mtu amekuzuru kwako. Yaani mtu aje kwako alafu hata maji anasema mimi sikutaki wewe kwa sababu wewe ni sio Muislamu. Atasilimu uongo uongo ili angalau atoke na sifa kwamba amekuja kwangu amekula. Sio inaeleweka vizuri. Sasa hiyo sura ilikuwepo sana. Sasa wakija wageni kama hivyo alafu wakaondoka, maana angeanza kupingana na Saidina Ali pale, wangeondoka wale, ingekuwa aibu kwake. Kwa hiyo kabila sema, mimi nasema hivi kwa sababu tuko pamoja na nyinyi, ndio maana nimesema haya na nini, ili wawe pamoja waondoke salama pale nyumbani. Ilikuwa moja ya aibu ni kwamba watu waje kwako alafu waondoke vibaya, ilikuwa moja ya jambo baya sana. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanachunga sana hiyo nidhamu katika hawa masanadidi wote wa Kikuraishi, walikuwa wanachunga sana kadhia hiyo. Kwa hiyo hasili ya jambo, kisa kinaendelea vizuri, kinaendelea sema mathaluhum kamathali alladhi istawkada nara. Lakini anaendelea na hao, kaifia hii ilikuwa ni picha ya mwanzo hii tuliyosema hapa, na picha ya pili ni hiyo mfano wao kama atakavyoeleza Mwenyezi Mungu kwenye darasa ijayo inshallah. Kwa leo tuishie hapa. Ila huna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Katika viongozi kumbe hayupo.
Alikuwa ni mfuasi wa Madina, wa Madina. Walikuwa bosi wake alikuwa ni huyu Ka'b bin Ashraf. Yule Ka'b bin Ashraf ambaye Mtume alipeleka ujumbe akauawa, kama kumbukumbu zenu ziko sawa. Katika juzu ya pili sira, Mtume alituma mwamba mmoja kwenda kumuua usiku. Ka'b bin Ashraf alikuwa shida katika mji wa Madina. Sasa wao kina Abubakar Rasul walikuwa bosi wao walikuwa ni huyu Sayyid Sanadidi Quraish.
Huku ile kuitwa kule raisul munafiqin ni kwamba kwa pale Madina sasa au
Yeye Abdullah bin Salul.
kwenye sira.
Kuwa rais sio lazima uwe nani. Kuwa kiongozi sio lazima uwe kuwa rais wa unafiki sio lazima awe kiongozi. Yule ni kiongozi wao, ndio mkubwa wao. Sasa huyu ni rais kwa ule umbea katika unafiki, yeye alikuwa amezidi. Fundi wa kutengeneza. Yaani alikuwa mtu mbea mbea hivi. Alikuwa mtaalamu wa hizo kuchezesha misemo. Alikuwa mtaalamu. Na maana Abdullah bin Salul akaitwa raisul munafiqin. Yeye maana yake Ka'b bin Ashraf alikuwa anamtegemea pia huyu bwana kwenye mambo. Bana mna. Sasa bana, acha tuliache tu. Acha dua bana, acha tuliache.
Sasa je, kwa Muislamu inafaa kupenda unafiki labda kwa kafiri? Sababu nafanya kazi kwa kafiri.
Niendane na mila za kikafiri kafiri. Sasa na mimi naweza kwa Muislamu kuleta unafiki kama vile na mimi.
Haifai. Ukishazoea ule unafiki wa ule tajiri yako, utawafanyia na Waislamu wenzako unafiki vile vile. Inna sidqa, kwa mujibu wa maneno ya Mtume, inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Sasa innal kadhiba, asma innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa inna yahdi ila an-nar. Kwa hiyo ndo hali. Kwa hiyo ukishazoea uongo, basi utakwenda ule utakuongoza mpaka kwenye kufika kwenye nini? Kwenye ule uongo. Lakini ukishazoea ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirr. Hakika wema unaongoza kwenye wema, ukweli unaongoza kwenye wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Wema unaongoza kwenye pepo. Sasa kwa maana ukishazoea kwamba acha nifanyie tu unafiki lakini mambo yangu yaende, utazoea, utazoea, alafu utakuwa mkazi. Utakuja msikitini kwa Waislamu wenzako na wenyewe nao unaofanyia naye unafiki vile vile kwa Waislamu wenzako, ndio utakuja sema msikiti huu hauna management, huu msikiti hauna. Lazima kuwe na mipango ya uchumi na nini. Maneno ya uongo uongo tu. Umefanya kazi serikalini mpaka una miaka 70, tangu miaka 30 ulipoajiriwa, una miaka 40 umefanya kazi serikalini, hujaleta management msikitini. Baada ya kufikia miaka 60 ndio unaleta management msikitini. Haya, hata kukwambia haya kuwa kiongozi wako utaifanyia nini hiyo management yako? Ndio sura hiyo tunashindana. Kwa hiyo usizoee kusema uongo popote, kwa sababu utakuzoea, utakuzoea, hatimaye itakuwa ndio kazi yako. Nyoka, kuwa mkweli. Wasema una gharama yake, ukweli una gharama, lakini mwisho na asidiku munji, mwisho wa siku utakuokoa. Kweli una gharama, kuwa mkweli sana kuna gharama, lakini ni bora kuliko kuwa na faida ya muda. Niwahi kumwambia mtu mmoja, bora uongo, bora ujinga wa siku moja kuliko ujinga wa siku nyingi. Leo ukiambiwa wewe Allahu Akbar tafsiri yake ni nini? Ukasema Allahu Akbar tafsiri yake ni Mungu, ni Mwenyezi Mungu mnene mnene hivi. Hiyo ndio tafsiri yake. Sawa? Leo huyu aliyekuuliza umefanikiwa kumjibu, si ndio? Umefanikiwa kumjibu. Lakini sio jibu sahihi uliojibu, ni jibu la uongo. Kwa leo umefaulu. Lakini kesho tutajua kwamba ulisema uongo. Huone ile aibu itakuwa kubwa zaidi, itakuwa ya muda mrefu kuliko hii, kuliko ungesema hili sijui. Hata kama unafundisha darasani, usiulizwe swali ukaanza kujifanya mjanja kwamba hilo jawabu yake ni hivi. Pale unapotea. Sema hili sijui. Ili subirini, hili silifahamu, kesho nitawajia na jawabu. Nimemuuliza mwenyewe leo wala hakuwa na jibu. Ndiyo, sikuwa na jibu wewe. Lakini kesho nitakujia na jibu. Kwa hiyo ujinga wangu wa siku ile moja tu. Kesho nitakuwa nimejibu na mimi nitakuwa umenisaidia kujua na sitojibu tena uongo. Ndio hiyo sasa. Watakuwa unakuwa mnafiki kwa jambo hili moja, afu utakuwa na mnafiki na vitu vingine. A'udhu billahi min dhalika, ni jambo sio zuri. Basi inshallah.
Mfano wake hivyo shekhe, yule aliyekuwa anasomesha darasa alipofikia kwenye ile aya fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, akaulizwa shekhe, mfuko mmoja wa mikate au wa ngano unatoa mikate mingapi? Akamwambia nitakujibu kesho, kwa sababu lazima nifanyie utafiti kidogo. Sasa shekhe alipokwenda, alichofanya ni kwenda kumuuliza mtu wa mikate.
Mikate.
Muuliza bwana, mfuko mmoja wa mikate unatoa, wa ngano unatoa mikate mingapi?
Mingapi?
Akamwambia mikate kadhaa. Sawa. Siku ya pili ilipofika darasani akamjibu yule bwana, bwana, natoka mikate kadhaa. Akamwambia, we jawabu hilo mbona umekwenda kumuuliza mpishi wa mikate? Akasema sawa, si Mungu amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nimekwenda kumuuliza kwa sababu elimu ya mfuko mmoja wa mikate sina.
Mikate sina.
Kampata muhusika ndo kanipa jawabu.
Ne muhusika ya wewe. Kwa jawabu ndio hilo.
Sikwenda kwa maelezo yangu, Mungu kanielekeza nikamuulize yule ahla dhikri.
Ahala dhikri. Kwa hiyo iko hivyo, ilmu iko hivyo, na huo ndio taratibu. Haya, inshallah khair.
لساننا مساوي وصدقنا دعاوي وراعي الخلائق وللورى تنافي يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا ولا نرضى أشرفنا فتب علينا توبة واغسل من كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين.